Ndugu wanahabari, twashukuru kwa kuitikia mwito wetu baada ya kupata taarifa ya muda mfupi sana, kwa sababu jana tulikuwa hapa mpaka takriban saa 4 usiku na nilivyoondoka sikuwa na hakika kama mtakuja wengi kiasi hiki. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja kwenye kikao hiki, na hii inaonyesha namna ambavyo na nyinyi pia mmeguswa. Ndugu zangu, tuko hapa kutokana na tukio ambalo baya sana kuwahi labda kutokea katika medani ya siasa, hususan kwa wabunge na viongozi wa kisiasa hapa nchini. Jana majira saa 8 hivi, mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alizungumza na wanahabari. Kwanza alinipigia simu mimi wakati naondoka ofisini kwangu kama saa 8 hivi. Kwa sauti yake alikuwa na wasiwasi mkubwa, si kawaida yake. Siku zote akipiga simu anakuwa ametulia sana. Akaniambia nitakupigia baadaye kidogo, hakunipigia tena. Baadaye ndio nikaanza kupata taarifa ya watu mbalimbali akinipigia simu kutaka kuthibitisha kama Lissu amekufa. Kwa hiyo mwenyekiti alizungumza kwa kifupi, na leo bungeni wamezungumza tena. Spika amezungumza kwamba Lissu amepelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi, lakini ni kutokana na matakwa ya familia yake na hasa na chama chake. Taratibu ambazo amesema spika ilikuwa aletwe Muhimbili na ndege ilikuwa iko tayari pale, na kwamba taratibu zote za kumpeleka mtu nje kutibiwa mbunge lazima aende hospitali ya Apollo. Sasa kama alivyosema spika sawasawa, ni kwamba kweli Lissu amepelekwa Nairobi jana saa 6 usiku na yuko hospitali ya Nairobi ambako anatibiwa na hali yake inaendelea vizuri. Sasa kabla ya tukio hili kutokea, Mheshimiwa Lissu alishawahi kusema katika press conference moja kwamba anafuatwa na alikuwa ana hofu na maisha yake. Alisema kwamba mara kadhaa alifuatwa na gari Nissan Premio namba T4660 CQV hapa hapa Dar es Salaam, na akawa na wasiwasi mkubwa kwamba maisha yake yako hatarini kutokana na msigano wake na serikali. Lissu ameshawahi kupelekwa mahakamani zaidi ya mara 5 kwa matukio mbalimbali. Kwa hiyo maisha ya Lissu yamekuwa hatarini na watu wengi walifikiria kwamba inawezekana siku moja labda tukio kama hili litatokea. Sasa chama chetu kimeshawahi kupata misukosuko mingine kabla ya tukio hili la Lissu. Kwanza, kupotea kwa kijana wetu Ben Saanane. Zaidi ya miaka miwili imepita, Ben Saanane ametoweka na hakuna chochote ambacho positive kimefanywa na vyombo vya usalama kusaidia kwamba Ben Saanane amekwenda wapi. Kwa hiyo tukio jingine ni kuuawa kwa Mawazo, Alphonce Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita. Aliuawa vibaya sana, na mliona ile drama iliyotokea pale, hata namna alivyokuwa azikwe ilikuwa fujo, makamando ama polisi wakakataa hata kuagwa. Kwa hiyo hivi vitu sisi wanasheria kuna kipengele cha 122 kinaruhusu watu kufanya inferences kwamba dhana nini katika kadhia kama hii, dhana sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba polisi. Jana Lissu amepigwa risasi, gari yake imepigwa risasi 32, na wenyewe wamesema hivyo makamanda, sio sisi, kati ya 28 na 32. Sasa sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama kujaribu kuua kukusudia, unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika Na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya ile gari utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko, huwezi kata. Na aina ya silaha ambayo imetumika sio chini ya SMG, hii ni silaha ya kivita ambayo imetumika kutoka kumdhuru Lissu. Kwa hiyo hali hii inatia simanzi, nchi nzima imejaa simanzi, wanachama wetu wana hofu kubwa. Kwa hiyo tunavitaka vyombo vya usalama vyote vitekeleze kazi yake kwa weledi kama ambavyo wanaweza kufanya katika matukio mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kuja kwenu. Naomba nimkaribishe katibu mkuu aongezee mengine, hususan kuhusiana na mambo ya kitibabu ambayo mimi siyajui. Asanteni sana.
Wanahabari, habarini za asubuhi. Nimesimama hapa nikiwa na majonzi kwa sababu ni kama siku tatu tu tumekutana hapa na tulijaribu kuongelea umuhimu wa kuwa na jamii inayozingatia sheria, katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Na nilionyesha wasiwasi wangu kwenu kwamba tunapokuwa kwenye jamii ambayo inapuuza sheria, kuna wakati wale wanaojiona wana nguvu watakuwa wanajiona wako juu ya sheria. Yeah. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwanasheria mkuu wa chama, lakini yote haya ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, ni rais wa watetezi wa haki, ni rais wa wote wale ambao wanapenda haki itendeke. Kwa hiyo ukisimama ukitaka kuongelea swala la haki, rais wake ni Tundu Antipas Lissu. Jana akiwa anatoka bungeni, kuna gari ilimfuata. Akiwa anafika nyumbani kwake, walimiminia risasi za kutosha, kama vile wanashambulia mnyama mkali asiye na utu kwa binadamu. Tukio hili lilikuwa ni la kusikitisha sana na kufedhehesha. Tunawashukuru wote waliokuwa kwenye eneo la tukio, kwa sababu cha kwanza kilichokuja kwenye akili yao ni kuokoa maisha ya rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, mjumbe wa kamati kuu na mwanasheria mkuu wa chama chetu Tundu Lissu. Alipelekwa hospitali ya Dodoma. Tunawashukuru sana madaktari kwa jitihada zao zote walizozifanya za kuokoa maisha yake, na mpaka leo hii, asubuhi ya leo, Tundu Antipas Lissu bado tuko naye hai. Najisikia kidogo niko protected kwa sababu pia na mimi na advantage ya hiyo profession, ni daktari pia, na sio daktari tu, nilisoma emergency medicine, na emergency medicine ndo hatua pekee ya kwanza duniani ambapo unamtengeneza mgonjwa kabla madaktari wengine hawajaja kumtibu. Kwa hiyo niwashukuru sana madaktari wa hospitali ya Dodoma na watu wote waliotekeleza wajibu wao. Mungu awabariki sana, waendelee na moyo huo huo. Damu ya Lissu imemwagika nyingi sana, na baada ya kupewa taarifa za shambulio lake nilikosa cha kusema baada ya kuambiwa idadi ya risasi ambazo zimepenya kwenye mwili wake, kwa sababu kama mtaalamu nilikuwa najua kinachoendelea kwenye mwili wake. Nilikaa ofisini kwa masaa kadhaa nikitafakari nini kitatokea, lakini mwenye maamuzi ya kuchukua uhai wa mtu ni Mwenyezi Mungu na sio mtu mwingine yeyote, na hawatafanikiwa.
Na hawajatutisha, wametuimarisha zaidi. Tundu Lissu baada ya matibabu ya awali hospitali ya Dodoma, iliamriwa kwamba aletwe Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mimi kama daktari nawaamini madaktari wote duniani pote walipo, lakini pia kwa mazingira ambayo tulikuwa nayo ya kijamii, ya kisiasa na ya tukio lenyewe ambalo limefanyika mchana, na sehemu ambayo Tundu Lissu anaishi ni sehemu ya waheshimiwa ambao tunategemea itakuwa ni salama zaidi, tulichelea kumleta Muhimbili. Kwa hiyo kama chama tumekaa hapa mpaka saa 8 usiku kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kama amefika salama hospitali ya Nairobi. Tulifanikiwa kukodi ndege ambayo ndege hiyo ilimchukua saa 6 usiku kutokea Dodoma na ikampeleka moja kwa moja mpaka Nairobi, akapokelewa na gari la wagonjwa ambalo lilikuwa limeandaliwa, na mpaka asubuhi hii mwenyekiti wa chama anasema ameachana naye akiwa anajitambua. Mwenyekiti amewapa salamu na pole na amesisitiza makamanda tuendelee kupigania ukombozi wa taifa letu na wala mtu asitishike. Kwa sasa hivi kikubwa ni kupigania uhai wake, ambapo katika mapambano haya tuko asilimia kubwa sana ya ushindi, na yeye mwenyewe amepigania pumzi yake mpaka sasa hivi amewashinda wale waliotaka kumwangamiza. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuma malaika wake waendelee kumzuia ili arudi aweze kupambana na kuendelea kuwaibisha wale wote waliotaka kufanya hili tendo.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.